Naitwa Agnes Kimwaga, afisa habari wa Baraza la Sanaa la Taifa. Naamini kutolewa kwa tuzo hizi kutawahamasisha wasanii wa muziki wa dansi kuendelea kutoa kazi mpya kila mwaka. Kwa muda mrefu bendi za muziki wa dansi zimekuwa hazitoi kazi kila siku kama ilivyo kwa wasanii wengine. Nina hakika hiki kilichofanyika leo kitawahamasisha wanamuziki wengi zaidi kuendelea kufanya kazi nzuri na kutoa kazi kila mwaka kama ilivyo kwa kazi nyingine za sanaa.
Lengo la kuanzisha tuzo hizi lilikuwa ni kuunga mkono na kusapoti muziki wa dansi nchini Tanzania. Muziki wa dansi umeshuka sana, muziki wa dansi una changamoto nyingi. Kwa hiyo tuzo hizi zimekuja ili kuchochea muziki wa dansi utoe katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Na ndio maana kupitia tuzo hii tumetambua, tumethamini, tumeunga mkono jitihada, juhudi na maarifa ambayo wanafanya wanamuziki wa dansi. Kwa hiyo tuzo hizi kwa kiwango kikubwa zitaunga mkono na kusapoti kuhakikisha muziki wa dansi unasonga mbele. Malengo kwa siku ya leo yametimia, kwa sababu tulisema kwamba tutatoa tuzo 13 na tumezitoa kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Watu wote ambao walitarajiwa kwamba watashindana katika tuzo hizi walikuwepo, wamechukua tuzo hizo, lakini pia umewasikia wenyewe wakisema kwamba zimechochea ili kuweza kuhakikisha kwamba kwa mwaka 2020 wanatoa kazi nyingi zaidi, wanaongeza ubunifu na muziki wa dansi unakuwa na heshima kubwa zaidi kama ulivyo muziki mwingine nchini Tanzania. Diamond Platnumz tumempa tuzo hii kama msanii mmoja. Yeye hafanyi muziki wa dance, anafanya muziki wa Bongo Flava, lakini anasapoti muziki wa dance kwa sababu katika baadhi ya nyimbo zake anaweka vionjo vya dance. Wimbo wa Inama aliyofanya na Fally Ipupa ameshirikisha mwanamuziki wa muziki wa rumba. Muziki aliyofanya na Innoss'B ameweka vionjo vya muziki wa rumba, lakini pia katika media yake anapiga nyimbo za dance. Juzi alifanya tamasha kubwa la muziki wa Bongo Flava, lakini aliwashirikisha watu wa muziki wa dance, bendi kubwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hii itasababisha kuchochea vijana wa muziki wa dance wapende wa Bongo Flava wapende pia muziki wa dance. Tuweze kutengeneza kizazi kipya cha muziki wa dance. Tukipata vijana kutoka katika Bongo Flava ambao wanapenda dance, wito ambao nautoa kwa wanamuziki baada ya tuzo hizi. Hizi ni tuzo za kihistoria, hazijawahi kutolewa tuzo za muziki wa dance Tanzania. Miaka 58 ya uhuru, miaka 57 ya jamhuri, hazijawahi kutolewa tuzo za muziki wa dance 100%. Hii ni mara ya kwanza katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nawashauri wanamuziki wa muziki wa dansi nchini Tanzania waongeze ubunifu, wajitume, waendane na soko la sasa linataka nini kwenye muziki wa dansi, watumie mitandao ya kijamii kukuza muziki wao, lakini zaidi wafanye utafiti ni kitu gani mashabiki wanataka. Wakifanya hayo yote, muziki wa dansi utasonga mbele zaidi. Lakini wanaposikia mashindano kama haya, tuzo kama hizi, wasitumie kama tuzo za kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimuziki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.